Bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein, tarehe 8 mwezi wa 6 mpaka tarehe 13 mwezi wa 6 atakuwa Arusha na atapatikana New Annex Hotel jirani na uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid. Ni siku nyingine tena nzuri kweli kweli, tunakutana katika kipindi chetu kizuri sana zaidi ya sana cha Nyota Zenu. Mimi nikwambie tu assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu sana zaidi ya sana, tukae sote katika Nyota, tusafiri pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kuna mazuri na matamu ambayo unakuwa umeandaliwa. Mimi nakwambia karibu sana. Bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein, pamoja nami naitwa Nur Isa wa Suleiman. Kwa kuanza basi, kamata kidole chako, ikiwa ni kidogo, ikiwa kidole cha pete, ikiwa kidole cha kati, ikiwa kidole cha shahada, ikiwa kidole gumba. Hapo basi, bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati Maalim Hassan Yahya Hussein atakwambia utabiri wako kwa wiki uko vipi. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Utabiri wa vidole vyako kwa wiki hii ni kama ifuatavyo. Tunaanza na kidole kidogo. Kama ikiwa umeshika kidole kidogo, basi nikwambie tu kwamba hii ni wiki nzuri kwako. Jaribu sana kukaribisha wageni, fanya vitendo vizuri, saidia sana haja za watu. Kwa kufanya hivyo basi itakufanya kwamba ufanikiwe katika mipango yako iliyokwama kwa muda mrefu. Na kama ikiwa utakuwa una mgonjwa au wewe mwenyewe labda utakuwa unaugua, basi ujue kwamba utapona. Na yakitokea hayo, mgonjwa wako akipona au wewe mwenyewe ukipona, basi jaribu sana kutoa sadaka. Kuna mtu ambaye utakayekutana naye katika wiki hii, lazima mtakutana. Mtu ambaye umedhamiria wewe kwamba mkutane naye katika wiki hii, mtu huyo lazima mtakutana naye. Lakini kama hujamuona huyo mtu, basi itakubidi umfuate. Toka hapo ulipo, nenda kule kamtafute na utampata. Na zungumza naye, kwa sababu kuna la maana ambalo utakalolipata kutoka kwake, na mipango yako itatimia tu baada ya wewe kukutana na huyo mtu, kama ikiwa umeshika kidole kidogo. Ikiwa umeshika kidole cha pete, basi nikwambie tu kwamba kuna mtu ambaye atakuja wiki hii. Hii ni wiki ambayo kuna mtu atakuja au kuna mgeni atakuja, na atakusaidia sana huyo mgeni katika matatizo yako, na atakuwa anatoka upande wa magharibi. Hapo ulipo upande wa magharibi yako na au upande wa kusini, na atakuja muda wa jioni jioni, wakati wa magharibi magharibi ndio muda ambao atakaokuja. Jihadhari sana, kwa sababu kuna mikakati mibaya inaundwa juu yako, na unashauriwa kuhama mji au kubadili kazi yako kwa sasa. Jaribu sana kuhama mji au kubadili kazi yako kwa sasa. Kuna mtu ambaye utakutana naye katika wiki hii, na mtu huyo anaweza akawa mpenzi wako au anaweza kuwa mshirika wako, na mtasikilizana sana katika mambo yenu. Mpokee, jaribu kuwa naye, fuata ushauri wake na utafanikiwa, na utakuinua sana au atakuinua sana katika hali yako ya kimaisha. Kuna habari ya sherehe ambayo utapokea katika kipindi cha siku mbili kutoka hivi sasa. Sherehe au furaha au mambo mazuri ambayo yanaweza kutokea katika kipindi cha siku mbili kuanzia hivi sasa. Kwa hiyo jiandae na hilo na mambo yako yatakuwa katika hali hiyo. Ikiwa umeshika kidole cha kati, basi nikwambie tu kwamba wiki hii kama una mipango na mtu yoyote, wewe kama una mipango na mtu yoyote, basi usione shaka wala kumkabili huyo mtu, muelezee mambo yako na mambo yako yatafunguka. Kwa hiyo kama una mipango na mtu, basi usione shaka wala usione aibu. Mfuate ule mtu, muone, na mambo yako yatafunguka, japokuwa yatakuwa na hasara kubwa na faida kidogo, lakini usikate tamaa. Hayo mambo yanaweza kuwa na faida kubwa au na hasara kubwa, lakini faida kidogo, lakini usikate tamaa. Huo ni mwanzo tu. Baada ya mambo hayo, mambo yatakuwa mazuri sana. Kuna dalili ya kutokea matokeo ya kutatanisha au kupotelewa na vitu vyako kiajabu ajabu. Hii ni wiki ambayo unatakiwa ujihadhari sana, kwa sababu kuna dalili ya kupotelewa kupata au kutokea matokeo ya kutatanisha au kupotelewa na vitu vyako vya kiajabu ajabu. Vile vile utapata habari za huzuni na unaweza ukachanganyikiwa. Habari za huzuni, na sio lazima iwe ni kifo. Huzuni, unaweza ukapoteza kitu au ukaachishwa kazi au ukapoteza fedha au ukaibiwa fedha, na habari hizo zitakuhuzunisha sana kiasi kwamba uweze kuchanganyikiwa. Lakini unashauriwa tu jaribu sana kuwa mvumilivu, kwani habari hizo za huzuni ndio utakaofungua ufunguo wa mambo yako, kwa maana ya kwamba yakitokea mambo hayo ambayo yatakuhuzunisha wewe nafsi yako, basi ndio utakuwa ufunguo wa mambo yako au maisha yako, na mambo yako yatakwenda katika hali nzuri sana. Ikiwa umeshika kidole cha shahada, basi nikwambie tu kwamba hii ni wiki ambayo unatakiwa usione tatizo kumweleza mtu wako wa karibu shida zako.
Utapata haja zako mara moja. Kama si wiki hii basi kwa maana ya kwamba Jumatatu hii au mwezi wa Septemba, lakini haja yako itatimia. Elewa kuwa mfanyakazi wako wa ndani, mtu anayefanya naye kazi au mwenza wako katika mashughuli yako ya kibiashara au katika kazi zako, inaonekana kwamba atagundua au amegundua siri zako na ana mpango wa kuzitangaza. Sasa muwai kabla hujadhurika. Kumwahi kwenyewe ni kwamba jaribu kuzungumza naye, jaribu kumwomba radhi kama ikiwa umefanya makosa, basi kabla hujapata madhara yote. Jaribu kuwa nyumbani sana, ni wiki ambayo unatakiwa ukae nyumbani sana, hasa nyakati za jioni, na jiepushe sana na safari za usiku. Jaribu sana safari za usiku uweze kuepukana nazo. Usipende kutoka sana usiku au usipende kuzunguka zunguka usiku, jaribu sana kuwa nyumbani. Na mwisho, kama ikiwa umeshika kidole gumba, basi nikwambie tu kwamba hii ni wiki kama kuna mtu unayetaka kushirikiana naye wewe, kama kuna mtu ambaye unataka kushirikiana naye, basi mtu huyo jina lake lazima lianze na herufi ya S au F au P, kwa maana ya Saida au Salmu au Solomon au Farida au Patrick, na itakuwa ni vizuri zaidi. Mtu huyo ambaye jina lake limeanza na herufi hiyo ambayo nimekwambia, atakusaidia sana kugundua njama ambazo unazofanyiwa na jamaa zako wa karibu, na unashauriwa kufanya mipango ya ufanye mipango kama hujazijua njama hizo ili kuzipata kwa undani zaidi. Jaribu kufanya mipango wewe mwenyewe kwa kutafuta njia zako za kuweza kugundua hizo njama. Na pana mtu anaitwa Yusuf au Joseph, au jina lake linaanza na mojawapo ya herufi hizo katika majina hayo nilikuwa nimeyataja. Atakusaidia sana na ni vizuri ukashirikiana naye na mtafute, na utapata faida kubwa katika mambo yako ambayo unayotaka kuyafanya. Kwa hiyo huo ndio utabiri wako wa wiki hii, na utabiri huo unakuja kutokana na wewe kushika kidole chako, aidha kidogo au kidole cha pete au kidole cha kati au kidole cha shahada au kidole gumba. Kwa hiyo kama umeshika kidole chako kimojawapo katika vidole hivyo, mkono wote uwe wa kushoto au wa kulia, basi huo ndio utakuwa utabiri wako kwa wiki hii, na mambo yako mengi ukiyafuata yatakuwa katika hali nzuri.
Bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein, tarehe 8 mwezi wa 6 mpaka tarehe 13 mwezi wa 6 atakuwa Arusha na atapatikana New Annex Hotel jirani na uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid. Baada ya kupata mazuri na matamu ya wiki hii, bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati Maalim Hassan Yahya amekujuza. Na leo basi bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati yuko tayari kabisa kukujuza jinsi gani unaweza kumtambua mwenza wako kupitia herufi yake ya mwanzo ya jina lake ama tarehe yake ya kuzaliwa. Hapo utapata mambo mengi kweli, na hakika utapata faida ya kutosha na utajua jinsi gani ya kuishi na mwenza wako, kwa sababu bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati atakuwa amekufahamisha mambo mengi tu kuhusiana na huyo mwenzio. Karibu sana Maalim.
Leo nakuja katika somo ambalo niliwahi kulizungumzia hapo awali katika vipindi vilivyopita, lakini wengi wenu hamkuweza kulisikia au hamkuweza kulipata vizuri. Kwa hiyo nimeona kwamba nilizungumze ili kwa undani wake ili uweze kulielewa na uweze kulijua vizuri. Na hili ni somo la kuweza kumjua au kujua siri za mwenza wako. Mwenza wako anaweza kuwa mtu unayefanya naye kazi, unayesoma naye, unayeshirikiana naye, unayefanya naye biashara, unayefanya naye shughuli zako za kawaida za kila siku. Kwa hiyo ni vizuri ukamjua yule mtu yuko aina gani au yuko vipi, na ni vizuri sana. Na tunaweza tukatumia njia nyingi, aidha kwa herufi yake ya jina au unaweza ukatumia tarehe yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo hizo ndio njia mbili ambazo unaweza kutumia. Lakini kwa mujibu wa elimu hii ambayo inakufundisha ya unajimu, mwenza wako au mshirika wako ni mtu ambaye anakuwa ni nyota ya saba kutoka nyota yako. Kwa mfano, nyota yako ni nyota ya punda, basi unahesabu nyota saba. Maana mpangilio wa nyota umekaa kama hivi ninavyokuambia. Nyota ya kwanza inakuwa ni nyota ya punda, ya pili inakuwa ni ng'ombe, ya tatu inakuwa ni mapacha, ya nne inakuwa ni nyota ya kaa, ya tano inakuwa ni nyota ya simba, ya sita inakuwa ni nyota ya mashuke, ya saba inakuwa ni nyota ya mizani, nyota ya nane inakuwa ni nge, nyota ya tisa inakuwa ni nyota ya mbuzi, nyota ya 10 inakuwa ni nyota ya Ya tisa inakuwa ni mshale, samahani. Ya 10 inakuwa ni nyota ya mbuzi, ya 11 inakuwa ni nyota ya ndoo, na ya 12 inakuwa ni nyota ya samaki. Kwa hiyo mpangilio wa kinyota unakuwa namna hiyo. Kwa hiyo nikizungumzia kwamba mwenza wako anakuwa ni nyota ya saba, kwa mfano wewe nyota yako ni nyota ya ng'ombe. Kwa hiyo ukitoka nyota ya ng'ombe ukihesabu nyota saba unafika kwenye nyota ya nge. Huyo ndo mshirika wako au mwenza wako. Au nyota yako inakuwa ni nyota ya mapacha. Ukihesabu nyota saba kutoka nyota ya mapacha, basi huyo anakuwa ndio mshirika wako. Na hii inakuja katika maana kubwa sana. Kwa maana ya kwamba kwa mfano tuchukulie mtu nyota yake ni nyota ya punda. Punda tabia zao haraka haraka, mambo yao ya haraka haraka, anataka kufanya jambo bila kufikiria au bila kufanya bila kuwa na mshawishi wowote. Sasa huyu mtu wa nyota hii anapokutana na mtu wa nyota ya saba au akawa mwenza wake wa nyota ya saba, kwa mfano punda anakutana na mtu wa nyota mizani. Mizani yeye kawaida yake ni kwamba hafanyi jambo bila kuangalia uzuri wake na ubaya wake katika lile jambo, hafanyi jambo bila kulipima. Sasa huyu mtu wa nyota ya mizani akikaa na mtu wa nyota ya punda, punda kutokana na haraka zake, basi huyu mizani huwa anamtuliza, anamweka chini, anamwelewesha na anakuwa anaelewa. Kwa hiyo nyota ya saba ndio kitu chako. Anaweza kuwa mwenzako katika masuala mengi, katika masuala ya kibiashara, katika masuala ya ndoa au katika masuala ya kikazi. Kwa hiyo ukishirikiana naye huyo utakuta mambo yako yanakwenda vizuri sana. Na ukweli ni kwamba nyota ndiyo inakuamulia ni mwenza au mshirika wa aina gani unatakiwa kuwa naye, asili yake na muonekano wake. Ukitaka usitake, hayo ni mambo ambayo yapo. Nyota ndio zinakuamulia. Na hili jambo ambalo kila mtu huwa anajiuliza au anataka kupata jibu lake. Hata wewe hapo ulipo huwa unajiuliza ili uweze kupata jibu lake. Kwa hiyo nimeona kwamba nifanye somo hili ili niweze kukufahamisha kwa undani mwenza wako ni mtu wa aina gani, halafu utaweza kujijua wewe namna gani unaweza kufanya. Tuanze na nyota ya kwanza ambayo ndio nyota ya punda, au kama ikiwa umezaliwa kati ya tarehe 21 ya mwezi wa 3 na tarehe 19 ya mwezi wa 4, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya A au M au Y. Na hii nikisema hivi kwa maana ya kwamba kuna wengine wanachanganya hizi tarehe. Mtu anaweza kuwa anajua tarehe yake ya kuzaliwa, lakini jina lake limeanzia na herufi ambayo sikuitaja hapa. Sasa anafikiri kwamba nyota yake labda anazo nyota mbili. Mtu na nyota yako ni nyota moja tu. Kwa hiyo nikisema umezaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 3 mpaka tarehe 19 ya mwezi wa 4, kwa maana kwamba wewe kati ya tarehe 21 ya mwezi wa 3 mpaka tarehe 19 mwezi wa 4, basi nyota yako itakuwa nyota ya punda. Na nikisema au majina yaliyoanzia, kwa maana ya kwamba wale ambao hawafahamu tarehe zao za kuzaliwa. Kwa hiyo nyota yako unaijua kwa mujibu wa tarehe yako ya kuzaliwa, lakini kama ikiwa hujui tarehe yako ya kuzaliwa, basi ndio unaweza ukatumia herufi yako ya mwanzo ya jina. Kwa hiyo nikisema kama ikiwa nyota yako nyota ya punda, au kama ikiwa umezaliwa kati tarehe 21 mwezi wa 3 mpaka tarehe 19 mwezi wa 4, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya A au M au Y, basi ujue kwamba wewe nyota yako ni nyota hiyo. Sasa wewe nyota ya punda, mwenza wako atakuwa ni mtu mwepesi wa kushirikiana naye, kwa maana ya kwamba ukitaka kumjua, manake ujue kwamba huyo mtu anakuwa mwepesi kushirikiana naye. Unapotaka ushirikiano naye anakuwa mwepesi sana. Halafu atakuwa ni mtu mwenye kipaji kikubwa cha kuweza kutengeneza uhusiano mzuri. Anapenda sana mahusiano, halafu ana kipaji, anapenda marafiki, anapenda ndugu, anakuwa na kipaji kikubwa cha kuweza kutengeneza mahusiano. Halafu ana sifa na uwezo wa kuweka uwiano wa kutoa na kupokea. Ukimpa leo, baada ya siku mbili siku tatu, na yeye atatoa zawadi, atakuletea. Kwa hiyo ujue kwa huyu ndio mwenza wako au ni mtu ambaye unatakiwa uwe naye. Na vile vile taswira yake au muonekano wake ni mtu wa kupendeza. Ukimwangalia utamwona anapendeza, alafu mwenye kupenda urembo, alafu mwenye kupenda starehe, alafu anapenda sana masuala ya usanii, alafu anapenda sana mambo yanayohusiana na sanaa. Kwa hiyo kama iko nyota yako nyota ya punda, basi huyo mwenza wako atakuwa katika hali hiyo. Kundi la pili ni la watu wenye nyota ya ng'ombe, wale waliozaliwa kati ya tarehe 20 ya mwezi wa 4 na tarehe 21 ya mwezi wa 5, au majina yaliyoanzia na herufi ya B na N na Z. B na N na Z, kina Beatrice, kina Bahati, kina Nuru au Zawadi. Wewe kama iko nyota yako imeanzia hiyo nyota yako nyota ya ng'ombe, basi mwenza wako atakuwa ni mtu mwenye umbo kubwa pengine kuliko wewe mwenyewe. Mwenza wako wewe unaweza kuwa mwembamba, mwenza wako akawa mnene kuliko wewe.
Halafu atakuwa na tabia ya uchangamfu na upendo. Ni mtu mchangamfu sana, ni mtu mwenye upendo mkubwa, na wakati mwingine anakuwa ni mtu mwenye asili ya kuchelewa kufanya maamuzi, lakini akishaamua jambo basi anakuwa habadilishi maamuzi yake. Unaweza ukamwambia kitu hivi sasa, akakaa akafikiria, akatafakari, akatafakuri, maanake mpaka baadaye ukaona kwamba anachelewa katika kufanya maamuzi, lakini akishaamua basi ameshaamua na mambo yanakwenda katika hali hiyo. Huyo atakuwa ndio mtu ambaye atakayekufaa kama iko nyota yako nyota ya ng'ombe. Kwa ujumla ni mtu ambaye anayependa kuwahodhi na kuwadhibiti wenzie. Mwenza wako ni mtu ambaye anapenda kuhodhi. Ukimwona mtu anapenda kukuhodhi na nyota yako nyota ya ng'ombe, basi ujue ndio huyo hasa mwenza wako, na anaweza kuwa mjasiriamali au anaweza vile vile kuwa mwanamichezo. Kundi la tatu ni la watu wenye nyota ya mapacha, wale waliozaliwa kati ya tarehe 21 ya mwezi wa 5 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 6, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya C au O, Clement au Charles au Omari. Wewe mwenza wako anakuwa ni mtu mwenza wako wa kudumu atakuwa ni mtu mwenye kuzingatia sana mambo ya dini. Ukiwa na mtu ambaye anazingatia sana masuala ya dini au ni mkali, alafu anakuwa ni mtu mwenye hasira, halafu wakati mwingine huchanganyikiwa anapotaka kufanya maamuzi na ni mtu mbinafsi. Wakati wote anakuwa ni mtu mwenye kupenda kuongeza elimu, saa zote anafikiria kusoma, anafikiria kuongeza elimu, na ana uwezo mkubwa wa kuelezea maono yake, na huenda akawa ni mwenye taaluma ya sheria au akawa mwanasheria au akawa mchumi au akawa mchapishaji. Kwa hiyo kama ikiwa nyota yako nyota mapacha, basi huyo atakuwa ndio mwenza wako.
Mpaka hapo, kwa wale wachache ambao bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati amewagusa, umepata kumfahamu kwa uzuri tu mwenza wako. Lakini wewe uliyebaki, mimi nakwambia usiondoke. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Ukiwa na tatizo lolote linalohusiana na nyota yako kama kusafisha nyota, kupata mafanikio ya kimaisha au kisiasa, kuondoa mikosi, kukosa bahati, kuwa na mvuto, mambo binafsi yanayokutatiza yawe ya kimapenzi au ndoa, kukosa uzazi, masuala ya kikazi, mambo ya kibiashara au kupata bahati katika biashara yako, kinga zako mwenyewe na eneo lako, kusumbuliwa na majini wa kawaida na majini wa mahaba, tiba za maradhi mbalimbali na masuala yote ya kijamii yanayokusumbua, njoo unione ofisini kwangu Magomeni Mwembechai na nitakusaidia kuondokana na matatizo yako.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu. Niko naye bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein. Langu jina naitwa Nur Isa wa Suleiman. Tunaendelea. Maalim anazidi kutujuza jinsi gani unaweza kumtambua mwenza wako kupitia herufi yake ya mwanzo ya jina lake ama tarehe yake ya kuzaliwa. Maalim, karibu sana.
Haya, baada ya mapumziko tuje tuangalie siri ya mwenza wako au namna ya kumjua mwenza wako au mtu ambaye utakayeshirikiana naye. Kwa hiyo tunakwenda, tumeshasoma nyota tatu, tumesoma ng'ombe, tumeshasoma nyota ya punda pamoja na nyota ya mapacha. Kwa hiyo nyota inayofuata hivi sasa ni nyota ya kaa. Kama ikiwa nyota yako ni nyota ya kaa au kama ikiwa umezaliwa kati ya tarehe 21 mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 7, tarehe 21 mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 mwezi wa 7, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya D au P, Dennis au Patrick au Peter. Wewe nyota mwenye nyota ya kaa, mwenza wako wa kudumu atakuwa ni mtu mwenye tabia ya kuweza kubadilika badilika. Tafuta mtu ambaye unamuona leo yuko hivi, kesho yuko vile, kesho kutwa yuko hivi, mtodogo yuko vile. Maana ni mtu ambaye anabadilika badilika. Flexibility kwake inakuwa ni kitu cha kawaida. Jambo likiwa zuri sawa, likiwa jambo baya sawa. Katika huzuni mko pamoja, katika furaha mko pamoja. Kwa hiyo huyu anakuwa ni mwenza wako au mwenye sifa ya uvumilivu na ustahimilivu. Mkiwa hamna basi sawa sawa, na ni mtu ambaye anaweza akavumilia mambo. Imani yake ni kwamba mambo mazuri hayataki haraka. Huyo mwenza wako huyo, imani yake yeye ni kwamba mambo mazuri hayataki haraka. Wakati huo huo ni mtu ambaye anajituma sana. Kwa hiyo kama ikiwa unampata mtu ambaye anaamini kabisa kwamba ukitaka jambo zuri basi nenda nalo pole pole, na mambo mazuri hayataki haraka, basi ni mtu ambaye atakuwa mwenza wako mzuri sana, na ni mtu ambaye anajituma sana, anahangaika sana na anakuhangaikia sana katika masuala yako. Ni mtu mwenye matamanio. Huyo mtu mwenyewe anakuwa na matamanio katika maisha au katika masuala yake. Alafu ni mtu ambaye anapenda sana kusafiri na anaweza akawa na taaluma zinazohusiana na viwanda, hasa vya mafuta au usafishaji wa mafuta, kitu kama hivi, au taaluma ya viwanda vya aina yoyote, au viwanda vinavyohusiana na mafuta au masuala ya petroli. Kwa hiyo ukimpata mtu wa aina hiyo, basi ujue kwamba huyo ndio mwenza wako au ndio msiri wako au ni mtu ambaye unaweza ukashirikiana naye. Nyota inayofuata ni nyota ya tano ambayo ni nyota ya Simba. Simba kwa wale waliozaliwa kati ya tarehe 23 mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 8, au majina yao yameanzia na herufi ya E au Q. Kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya E au Q, basi mwenza wako wa kudumu taswira yake atakuwa ni mtu mrefu kiasi, mweusi wa rangi. Taswira yake ukimwangalia mrefu kupita wewe, lakini umbo lake au rangi yake inakuwa ni mweusi. Halafu ni mtu mwenye kutumia busara sana, anatumia busara sana wakati wote, yeye anatumia busara. Alafu ni binadamu anayependa kuishi maisha mepesi na rahisi yasiyokuwa ya anasa. Hataki vurugu katika maisha. Hata kama akiwa na pesa nyingi, basi anapenda kuishi maisha yale simple life. Halafu atakuwa ni mtu mwenye kufahamika sana katika jamii, katika jamii inayomzunguka anafahamika sana. Anaweza kuwa kiongozi wa kidini, kiongozi wa kisiasa, au ni mtu ambaye anashirikiana sana na watu, na katika jamii wanamkubali huyo mtu, au mambo yake yanakwenda katika hali nzuri sana. Kwa hiyo huenda akawa na taaluma ya uandishi huyo mtu, anaweza kuwa mwandishi wa habari au anaweza kuwa mwalimu. Maana mwalimu ni mtu ambaye anafahamika sana, anaweza kuwa mwalimu au mwandishi wa habari au ni kiongozi wa dini au mwanasiasa. Kwa hiyo huyo atakuwa mwenza wako kama ikiwa nyota yako ni nyota ya Simba. Nyota ya sita ni nyota ya Mashuke. Mashuke wale waliozaliwa kati ya tarehe 23 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 9, au majina yaloanzia na herufi ya F au R, Farida, Rukia au Rahma. Mwenza wako wa kudumu wewe atakuwa ni mtu mwenye asili ya kuzingatia sana mambo ya dini. Masuala ya dini kwake yeye ni mambo ya muhimu sana. Kila unapozungumza naye basi yeye anazungumzia masuala ya dini. Ni mtu mwenye uzoefu halafu na muono au maono ya kidunia, kwa maana ya kwamba ana uzoefu katika masuala ya kidunia, halafu ana maono ya mambo ya kidunia. Kwa upande mwingine ni mtu mwenye kujituma sana, anajituma sana katika mishughuliko yake, anajituma sana katika kazi na anahangaikia sana mambo yake. Na atakuwa ni mtu mwenye hisia kali na mvuto katika urembo. Yeye ukimwangalia tu ana hisia kali sana, lakini ana mvuto, anapendeza, hata sura yake inapendeza. Anapenda sana dansi, mkiona naye katika disco basi anacheza kucheza dansi hata na mguu mmoja. Ni mtu ambaye anafurahisha sana, anapenda sana sinema, anapenda sana masuala ya muziki, na atakuwa na taaluma ya kuhudumia watu wenye magonjwa ya akili. Huyu atakuwa na taaluma, au kama ikiwa mtu amechanganyikiwa kiakili, basi atakuwa ni mtu wa aina hiyo. Halafu ni mpenzi wa yoga, anapenda sana yoga, ile michezo ya Kihindi ya kukaa au taamuli, wanasema meditation au tiba kwa ujumla. Anapenda sana kutibu watu, au ukisikia kusikia tu unaumwa, basi yeye yuko tayari wakati wote kukupeleka hospitali au kukushughulikia, au unapokuwa mgonjwa basi wakati wote yeye anakuwa yuko tayari kukushughulikia katika masuala. Kwa hiyo huyo atakuwa ni mwenza wako kama ikiwa nyota yako ni nyota ya Mashuke. Nyota inayofuata ni nyota ya saba ya Mizani. Mizani waliozaliwa kati tarehe 23 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 10, au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya G au S, Grace au Saidi au Saida. Kwa hiyo wewe mwenza wako wa kudumu atakuwa ni mtu mwenye muonekano mzuri. Ukimwangalia muonekano wake mzuri, anapendeza katika mavazi yake, alafu mng'avu mng'avu, sio mweusi sana, alafu mwenye nguvu. Ukimwangalia mwili wake anakuwa ni ana nguvu, alafu ni mtu jasiri, anapenda kuvumbua mambo mapya. Kama mambo kila siku yeye ni mtu wa uvumbuzi wa mambo mapya au jambo jipya ambalo linaweza kutokea. Asili yake ni mtu mkali, mkali kiasili, alafu mwenye kupenda kutangatanga. Leo yuko hapa, kesho yuko huku, kesho kutwa yuko huku, kila siku yeye mambo yake, mipango yake safari safari, na hupata kipato chake kwa kuwasiliana na watu mashuhuri. Ni mtu ambaye anatengeneza mambo yake mengi kwa kuwasiliana na watu mashuhuri. Leo kawasiliana na mheshimiwa fulani, leo kawasiliana na mbunge fulani, leo kawasiliana na diwani fulani, basi huyo atakuwa ni mwenza wako na atakusaidia sana katika mambo mengi sana. Nyota ya nane ni nyota ya Nge, au waliozaliwa kati tarehe 23 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 11, au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya H au T, Hosea au Tatu au Tunu. Mwenza wako wa kudumu atakuwa ni mtu jasiri, ni mtu jasiri sana. Ukimwangalia utamwona kwamba ni mtu jasiri sana. Na nikisema mtu jasiri ni mtu ambaye haogopi chochote, alafu muwazi, alafu mwenye sifa nzuri. Kwa maana kwamba hata katika jamii anakuwa na sifa nzuri. Taswira yake ni mtu mwenye sura nzuri ya kuvutia, nywele zake zinakuwa nzuri za mviringo, na nyeusi ukimwangalia nywele zake, alafu ni mwenye msimamo na atafanya kazi yoyote kwa uvumilivu na ni mwenye kufahamika sana katika jamii vile vile. Kwa hiyo ukimpa kazi yoyote yeye ataifanya kwa uvumilivu na anafahamika sana katika jamii, kwa maana kwamba jamii iliyomzunguka ni watu ambao wanamfahamu sana. Nyota ya tisa itakuwa ni nyota ya mshale kwa wale waliozaliwa kati ya tarehe 22 ya mwezi wa 11 au tarehe 21 ya mwezi wa 12, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya I au U. Sasa wewe mwenza wako wa kudumu, taswira yake ni mtu mwangavu na muonekano wake ni mzuri. Mwangavu kwa maana ya kwamba sura yake au mwili wake ni mtu mwangavu na muonekano wake ni mzuri. Atakuwa ni mtu tajiri katika mandhari yake, alafu ana fikra pana, halafu mwenye uwezo mzuri wa kupambanua mambo. Ana uwezo mzuri wa kupambanua mambo na ni mtu ambaye huweza kufanya kazi ya aina yoyote na ni mtu ambaye unaweza ukamtegemea sana. Ni mtu msomi, mwenye diplomasia na mwenye taaluma ya uelewa na masuala ya elimu, kama ikiwa nyota yako ni nyota ya mshale. Nyota ya 10 ni nyota ya mbuzi, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya J au V, au kama ikiwa umezaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 12 au tarehe 19 ya mwezi wa 11, wewe mwenza wako atakuwa na taswira ya umbo la wastani, ni mtu mwenye umbo la wastani, halafu uso wake wa mviringo, meno mazuri, uso mzuri wa kupendeza. Atakuwa ni mtu mwenye huruma sana, mkarimu, mwerevu, mwelewa, mwenye kupenda raha na starehe, na atakuwa ni mtu mwenye taaluma ya usafiri au usafirishaji wa maji, na kazi zake nyingi sana zinakuwa ni za hoteli na au mambo yanayoendana na chakula au vyakula vinavyoliwa. Kwa hiyo leo tutaachia hapa, halafu tutamalizia katika wiki ijayo. Nyota ya 11 ni nyota ya ndoo, wale waliozaliwa kati ya tarehe 20 ya mwezi wa kwanza na tarehe 18 ya mwezi wa pili, au majina yaliyoanzia na herufi ya K au W. Wewe kama iko nyota yako nyota ya ndoo, basi mwenza wako wa kudumu atakuwa ni mtu mwenye asili ya kupenda kuhodhi mambo. Anapenda sana kuhodhi mambo, alafu ni mtu mwenye adabu nzuri na maongezi mazuri, mwenye kupenda kuamrisha na asili ya uongozi au kiongozi mahiri, na amezaliwa kutawala na hawezi kukubali kubanwa na majukumu ya aina yoyote, na atakuwa ni muhusika katika kazi ya serikali, au atakuwa anafanya kazi katika shughuli za kiserikali au kazi yenye hadhi ya juu, au sehemu ambayo yeye atakuwa ni mkurugenzi au atakuwa ni mtu ambaye katika hali ya juu sana katika masuala ya kikazi. Na nyota ya mwisho ni nyota ya samaki, au wale waliozaliwa kati ya tarehe 19 mwezi wa pili na tarehe 20 ya mwezi wa tatu, au kama iko jina lako limeanzia na herufi ya L au X. Wewe mwenza wako wa kudumu taswira yake huonekana mdogo kwako hata kama ukiwa umri wake ni mkubwa, hata kama akiwa ni mtu mzima, lakini uso wake ukimwangalia utamwona ni wa kitoto, yaani ile wanasema baby face. Atakuwa ni mtu mwenye tabia nzuri sana, japokuwa udogoni kwake alikuwa na maisha magumu kwenye na matatizo mengi, na ni binadamu mtu mwenye kujituma sana na mwenye asili ya ujanja. Kwa hiyo ni binadamu mtu, na nikisema binadamu mtu ni mtu ambaye ana utu ule wa kibinadamu, halafu ni mtu mwenye kujituma sana na mwenye asili ya ujanja. Kwa hiyo somo hili litakusaidia sana wewe kuweza kumjua mwenza wako. Kwa hiyo kutokana na maelezo haya nilikuwa nimekupa, basi unaweza ukamjua mwenza wako ni aina gani, na ukishirikiana naye basi mambo yako yatakuwa mazuri na yatakwenda katika hali nzuri sana.
Wallahi leo nimepata faraja sana kupitia kwake bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati. Maana hata mimi Nora Isa nimepata kumfahamu kwa uzuri mwenza wangu kupitia herufi yake ya mwanzo na tarehe yake ya kuzaliwa. Mimi na hakika hata wewe vile vile umejuzwa mengi. Tuna bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein. Mpaka wiki ijayo kuna mazuri ambayo atakuwa amekuandalia. Langu jina mimi naitwa Nora Isa wa Suleiman. Nilikuwa naye anaitwa Hassan Yahya Hussein. Anapatikana Magomeni Mwembechai. Jisogeze pale ukafahamishwe mengi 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 mazuri ambayo yeye anakuwa anayafahamu. Nambari za simu hizo zinazopita, ukipiga moja kwa moja utazungumza naye bingwa huyo, utamuuliza mengi tu na majibu yake utayapata kupitia kwake. Mimi nasema alamsik.